In Jesus name. Haya, Biblia inasema katika kitabu cha Matthew 6 and verse number 33, tafuteni ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, na mengine yote mnayohitaji mtazidiziwa. Praise the name of the Lord. Angalia, leo ninakufunza na kitu live live. Mimi nilikuja hapa nikafunga macho nikaanza kuutafuta uso wa Bwana. Mungu aliposhuka, hakuna mtu nimeitisha pesa. Hebu angalieni zile pesa zote nimepewa na watu. Amen. Amen. Na hii pesa yote hakuna mtu nimeitisha. Si ugeukie mwenzako mwambie, si utafute ufalme, pesa zikuje. Praise the name of the Lord. Maana Bible ni ya kweli na neno la Mungu ni kweli na pia amina, ya kwamba tafuteni ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, haya mengine yote unahitaji Mungu atayaleta kwako mwenyewe, atayaita mwenyewe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Watu wamekuja nikiwa nimefunga macho, ninafungua, ninaona 500, ninaona elfu, naona 200. Kumbe ukipenda Mungu na ukimtafuta, hata hakunaga tembo hapa, hakuna tena, hakuna bao. Praise the name of the Lord. Unajua hiyo ni kusema nini? Maisha yako yatatulia. Amen. Maisha yako yatafanya nini? Yatatulia. Ukibeba mashilingi ama ubebe mabao kwenye mfuko kwanza, lazima kutaonekana kuna kitu umebeba. Alafu ukitembea kongolio kongolio kongolio, but ukitafuta Mungu maisha yatatulia. Praise the name of the Lord. Huu ni ushuhuda na hii ni ya kukufundisha, tafuta ufalme wa Mungu kwanza, yale unahitaji yatakuja yenyewe. Kama mimi sasa nilikuwa nahitaji pesa, sijawaitisha. Amen. Alimwona juzi kuna mtu nilikuwa ninafundisha nikamwambia, wow, dunia yote inahitaji Mungu. Kama tutakubali kumbeba Mungu, dunia inatafuta Mungu. Amen. Na ukipata Mungu, dunia ni wewe itatafuta, na hakuna mtu atakuja kwako mikono mitupu. Watakuja wakiwa wamebeba za kwao wakuletee wewe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Umuthi ndĩrenda kwaria ũhoro wa kiugo gĩtagwo mũrũĩrĩrwo nĩ Ngai, mtu ambaye Mungu atampigania na atamtetea, mtu ambaye Mungu atamuitishia kama vile ameniitishia leo. Amen. Rĩu kũrĩ andũ angĩ mararora ũguo makarigwo Ngai wa Isiraeli mũthamaki. Amen. Rekei mũcione nĩgetha mũmenye kũmatha ũthamaki wa Ngai ũũ nĩguo Ngai ekaga. Hebu geukia mwenzako, mwambie utakuwa na mapesa ukitafuta Mungu. Amen. Kaa sasa, Mungu amepangua mipango yote ya hii pesa. Wale walibeba, kuna vile walipanga, amepangua akanipatia mimi. Mungu akapangue unapomtafuta akakupatie wewe. Praise the name of the Lord. Eti mtu tu atoke nyumbani na 1,000 akiwa ameipangia, Mungu apangue akupatie wewe. Praise the name of the Lord. Na itakuwa hivyo in Jesus mighty name. Itakuwa hivyo in Jesus mighty name. Amen. Sasa John, nimemalizana na hiyo, unaweza ukaondoa kwa haraka, tuendelee in Jesus name. Bwana asifiwe. Kwa nini Mungu atupiganie? Kwa nini Mungu atulinde? Kwa nini Mungu atutetee? Kwa nini Mungu asimame na sisi? Kwa nini Mungu aseme ya kwamba mtu yeyote atakuchezea ni kama anacheza Na boni la jicho yako. Kwani wewe ni nani? Hebu geukia mwenzako mwambie, who are you? Praise the name of the Lord. Wewe ambaye Mungu anasema yes, kuna wachawi, kuna waganga, lakini kwako anasema katika Numbers 23:23 hakuna uchawi wala uganga juu yako. Praise the name of the Lord. Na kama walikuroga kabla, Bible inasema in the book of Daniel 5 and verse number 12. Daniel 5 and verse number 12. Kwa wale wote ambao wanafikiria wamerogwa. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Hey, geukia mwenzako muulize unajisikia gani? Mũikarĩre mũndũ ndũmũrie wĩ mũroge, unasikiaga kama umerogwa ama ushawahi kurogewa? Praise the name of the Lord. Kama ushawaisikia kana kwamba umerogwa, Bible inasema in the book of Daniel 5 and verse number 12, Mungu amempea Daniel nguvu za kuwatoa kwenye uchawi wale ambao wamerogwa. Ngai nĩahete Danieli hinya wa kũrogora arĩa marogetwo. Siku ya leo nimesimama kama Daniel maishani mwako. Kama kuna urogi wowote maishani mwako, unafika mwisho leo, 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 leo. Na ninatumia the book of Daniel 5 and verse number 12. Mungu amenipatia power ya kuwatoa kwenye mikono ya wachawi. In the mighty name of Jesus. Natangaza nyote tokeni. Hallelujah! Mpe Yesu shangwe na vigelegele. Kwani wewe ni nani? Who are you? Ili Mungu aseme ya kwamba hakuna silaha itakayoinuliwa kinyume chako itakayofaulu. Kwani wewe ni nani? Kwenye Isaiah 54 and verse number 17. Kwani wewe ni nani? Hebu geukia mwenzako muulize, kwani wewe ni nani? Praise the name of the Lord. Hebu muulize, kwani wewe ni nani? Umesurvive accident. Na ndio mwaria. Mtaongea, si ninyi mlinileta? Hebu geukia mwenzako mwambie utaongea ama uhame hapa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwani wewe ni nani ambaye Mungu alisaidia ukachomoka mikononi mwa mzee aliyekuwa na nguvu, aliyekuwa anaitwa Corona? Why? Hebu geukia mwenzako mwambie, why you? Praise the name of the Lord. Kwani wewe ni nani ambaye kila wakati accident zinafanyika, Mungu anakuchomoa kwenye hizo accident? Unapita unapata wengine wamekufa, unasikia wengi wamepoteza maisha, na wewe bado uko hai. Why you? Hey! Nataka ushike mtu bega lake hivi, shika mtu bega, tingiza kidogo, muulize, who are you? Nasema sukuma yeye kidogo, muulize, who are you? Praise the name of the Lord. Ewe ambaye watu wanapanga mipango kinyume na wewe, Mungu anapangua yote. Kwani wewe ni nani? Praise the name of the Lord. Kwani wewe ni nani? Huh? Hey, ilikuja ilikuwa inaitwa ukimwi. Na hey, hebu geukia mwenzako muulize, who are you? Praise the name of the Lord. Yaani ukiangalia na uangalie yale mambo yametendeka, you will know that Jehovah ana mpango mzuri na maisha yako. Praise the name of the Lord. Understand yourself and know Eti Mungu atamfanya aanguke mbele zako akiwa ameshindwa. Na Mungu anasema ya kwamba na yeyote atakayeanzia vita kwako, mimi Jehova sitakuwa pamoja. Si tunaweza wekewa hiyo Isaiah 54 and verse number 15. Praise the name of the Lord. Sitakuwa pamoja na yeye. Kwa hivyo yeye pamoja na walio nao, mimi siko upande huo. Na Mungu anasema I will make sure ataanguka mbele zangu akiwa ameshindwa. Kwani wewe ni nani? Wewe ni nani? Mungu anafuata yeye. Wewe ni nani? Mungu anatetea. Oh, inua mkono wako, sema Jehova, uliniumba nikiwa mtu wa kitofauti, ndio maana hawaniwezi. Sema hawaniwezi. Sema tena hawaniwezi. Mimi nataka ushike mkono vizuri. Hebu fanya practice kidogo. Sema hawaniwezi. Sema tena. Tena vizuri. Amen. Hebu nione wale watashinda. Hiyo, hiyo, hii na ile. Wale watashinda. Useme vizuri, hawaniwezi. Bwana asifiwe. Kila mtu ataenda na mia mia. Si mmeona nimepewa pesa hapa? Roho mzima nitawapatia mia mia. Pande hii mumeshinda wote, pesa ni yangu. Praise the name of the Lord. My friend, kwani wewe ni nani? Mzee anakusumbua, lakini bado una survive. Mtoto anasoma, anakula, maisha yanaendelea. Kwani wewe ni nani? Mke mwenzako muulize, who are you? Praise the name of the Lord. Wewe ambaye umeshinda mapepo ya kwenu, kwani wewe ni nani? Wewe ambaye shetani ameshindwa na wewe, kwani wewe ni nani? Wameweka mitego mingi, Mungu ameitegua. Praise the name of the Lord. Inua mkono, sema mimi sio mtu wa kawaida. Sema tena kwa sauti, sema na nguvu. Praise the name of the Lord. Na ndio maana the year 2022 kuna mambo yatatendeka in your life mpaka watu waseme surely huyu si mtu wa kawaida. Praise the name of the Lord. Wengine wameng'ang'ana sana kuyapata, lakini wewe kwa sababu ya neema utayapata. Watu watasema surely. Hey! Hivi hizi vitu hazipatikani hivi hivi. Kwani wewe ni nani? Hebu tuweke Isaiah. Eh? Bwana asifiwe. 8 and verse 10. Kwani wewe ni nani? Isaiah 8 and verse 10. Who are you? Jesus. Thank you. Nimesema ngapi? Isaiah 8:10. 8:10. Kwani tundurage hiyo sio, kwani wewe ni nani? Neno ni kwani wewe ni nani? Hebu soma. Hebu soma pale. Haleluya! Yaani Mungu anasema waende wapange mipango, waende waongee na wasikizane, lakini wajue ya kwamba mipango yao na maneno yao haitafanikiwa kwako, kwa maana.
Hebu nichezee, inanibidi niseme, inanibidi nitangaze. Kwani wewe ni nani? Inanibidi niseme matendo yako Bwana, inanibidi niimbe, inanibidi nitangaze, wewe ni Mungu juu ya miungu, wewe ni Bwana juu ya mabwana, ufalme wako wadumu milele. Inanibidi niseme, inanibidi nitangaze, inanibidi niimbe, wewe ni Bwana, ufalme wako wadumu milele. Wewe ni Mungu juu ya miungu, wewe ni Bwana juu ya mabwana, ufalme wako wadumu milele. Inanibidi niseme, inanibidi niimbe, inanibidi nitangaze, wewe ni Mungu juu ya miungu, wewe ni Bwana juu ya mabwana, ufalme wako wadumu milele. Haleluya! Kwani wewe ni nani? Kwani wewe ni nani? Siulize mwenzako, kwani wewe ni nani? Praise the name of the Lord. Halo. Bwana asifiwe. Kwani wewe ni nani? Ambaye Psalms 46 inaongea kukuhusu. Kwani wewe ni nani? Psalms 46 from verse number 7. Kwani wewe ni nani? Inanibidi niimbe, inanibidi niseme, inanibidi nitangaze, wewe ni Mungu juu ya miungu, wewe ni Bwana juu ya mabwana, ufalme wako wadumu milele. Praise the name of the Lord. Maandiko yanasema ya kwamba, I think ni verse number 8. Verse number 8. Ha? Ni mwanzo. Hebu soma. Aha. 29. Praise the name of the Lord. Kwani wewe ni nani ambaye Mungu amesema ya kwamba mataifa yanaweza yakakusanyika ili yapange vita kinyume na wewe, lakini yeye anasema ya kwamba hii vita mimi nikiwa Mungu nitavunjavunja mikuki yao, nitavunja uta wao, na pia anasema mpaka magari ya vita. Haleluya! Na nitamaliza vita kutoka misho ya dunia. Kwani wewe ni nani? Ambia mwenzako, jijue Bwana, mwambie jielewe. Shika mahali nilikuonyesha, sukuma hii, mwambie jijue, jielewe. Haya, mwambie na Kiingereza hivyo, mwambie na Kikuyu na Kiswahili, mwambie na Kikwenu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wapendwa, Siku ya leo nimekuja niwaambie, kama mtajielewa, nyinyi sio watu wa kawaida. Kristo amekufa msalabani kwa ajili yetu, deni yote ishalipwa. Praise the name of the Lord. Sisi ni wana wa Mungu aliye hai. Baba yetu sio maskini, ni tajiri. Haleluya! Hatufai kuishi maisha ya upweke na ya kuonewa, maana baba yetu ni mdosi. Praise the name of the Lord. Ametupea nguvu na mamlaka, ametuhakikishia victory, ushindi uwe upande wetu milele. Wapendwa, tujielewe. Kanisa la Bwana, tujielewe. Sisi sio watu wa kawaida. Shetani anaelewa, lakini Mungu anataka tujielewe. Bwana asifiwe. Geukia mwenzako mwambie, mimi sio mtu wa kawaida. Mwambie ndani yangu nimembeba Mungu na nimebeba upako. Praise the name of the Lord. Hebu muulize, ungetaka kuamini nikuchape pawa saa hii? Praise the name of the Lord. Yesu shangwe na vigelegele. Haleluya. Leo Jehova amenituma nikuambie, kama unaweza tu jielewa na uelewe ahadi zake zile ameweka maishani mwako, maisha yako yatabadilika hivi. Praise the name of the Lord. Mahali watu walikuacha watapata hauko pale, na kama uko pale watapata mambo yamebadilika, kwa sababu kuna nguvu zitaanza kufanya kazi na wewe. Amen. Hebu angalia tu, sema mbingu nihudumie. Angalia chini, sema shetani niache. Eh? Angalia tu, sema mbingu nihudumie. Haya chini, shetani niache. Praise the name of the Lord. Na nataka niseme hivi, wale watashika huu ujumbe leo ya kwamba wewe sio mtu wa kawaida. I want to tell you, haitachukua masiku, itachukua madakika Mungu kuyabadilisha mambo. Madakika Mungu kuyabadilisha mambo. Haleluya! Hebu mtu asimame na maringo kidogo, zunguka ukisema mimi sio mtu wa kawaida. Zunguka, zunguka, sema mimi sio mtu wa kawaida. Sema tena, sema vizuri. Sasa pia huyo ako karibu na wewe, mwambie tena, tupe Yesu shangwe na vigelegele. Amen. Tunaweza tukaketi. Hawa wanataka kuniingiza kwenye majaribu ya kusifu. Basi hii nasikia kwanza wewe kikataa ujue tutaendelea. Praise the name of the Lord. Nasikia kwanza nimalizane na huu ujumbe. Praise the name of the Lord. Ya kwamba wapendwa, tumechezewa vya kutosha. Tumechezewa vya kutosha. Watoto wa mfalme wa wafalme na ndio wapangaji, ndio wanakomboa nyumba za watu. Watu ambao wamebeba Kristo na ndio wanafulia watu manguo. Mnaletewa mpaka nguo zingine hazifai kufuliwa na hai. No. Hebu geukie mwenzako mwambie no, haya maisha no. Praise the name of the Lord. Yaani wewe ni wa mfalme wa wafalme ambaye anasema katika Haggai 2 verse 9 or 8 anasema ya kwamba fedha na dhahabu ni mali yangu, na wewe unakaa hauna. Amen. Na ati huyo mwenye fedha na dhahabu ndiye baba yako. Si uangalie mtu mwambie hapa kuna shida. Hebu muulize.
Kwani mlikosana na mzee? Bwana asifiwe. Maana kama ni yeye mwenye fedha na dhahabu na maisha yako yanakaa bila, labda mlikosana na yeye, ama labda kuna kauno inaendelea. Hebu ongea na mwenzako muulize, ni what is going on? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hebu mgeukie mwambie sitaki mkopo. Nionyeshe 10,000 saa hii nijue umebarikiwa. Mwambie na sitaki mkopo, unionyeshe tu nikurudishie. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Yaani unaona anakaaje? Amekaa tena ama bao? Anakaaje? Tukiongea mambo ya pesa unaona anakaaje? Praise the name of the Lord. If Jehovah is our Father, if Jehovah is our daddy, hatufai kukaa tukiwa broke. If Jehovah is our Father, pesa zinafaa zianze kututafuta. If Jehovah is our Father, sio sisi tunafaa kumalizia watu nguo. Nataka usalimie tu mwenzako muulize ni ya second ama ni wewe ulianza nayo? Nani alikufanya kuwa second? Yaani God akakufanya kuwa number one, shetani akakufanya kuwa second. Hata kiatu, nguo, wewe angalia mwenzako, nywele wa mama mpaka nywele ya second. Halo. Hey. Wale wanasikia kukataa haya maisha wasimame waseme nimekataa. Sema tena. Tena. Na nguvu. Tena. Nimekataa. Amen. Hebu kaa chini nikwambie. Imagine hata gari ni ya second. Wengine mpaka ni ya third. Wengine ni ya fourth. Gari. Hebu ambie mwenzako hii haya maisha ninakataa. Praise the name of the Lord. Mwambie nitamweka Mungu namba 1. Naye aniweke namba 1. Hebu mwambie tena nitamweka Mungu namba 1. Naye aniweke namba 1. Mwambie hii ndiyo siri yangu. Nitamweka Mungu namba 1. Naye aniweke namba 1. Shangwe na vigelegele. Haleluya. Mungu ni Mungu ambaye ukimweka 1 atakuweka 1. Praise the name of the Lord. Sio maringo. Kuna wakati nilikuwa ninaenda church bila sadaka. Mimi ninaona haya. Na wakati mimi mwingine mimi ni mchungaji. Sina hata rungu. Sina hata peni. Bwana asifiwe. Kuna wakati kwa hii church tulitafuta mtu ako na mbao. Tulikuwa ushirika, stima zikapotea. Tununue mafuta ya koroboi. Unajua ile kataa inaitwa ni tena? Eh? Inaitwa koroboi. Ama anishikie nitandike kitabu. Na hiyo kataa ilikuwa inasaidia mzee sana. Mama akipika namwambia patie kidogo nisikie kama imeiva, anakataa, unakaua. Kitabu atafute kiberiti, umeshachukua ngwashe na uko nje. Bwana asifiwe. Tulitafuta 20 bob tukakosa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. But today siwezi nikakwambia, lakini Mungu ameniangalia. Hallelujah. Mungu ameniangalia.
Pale. Nikaanza kukaa hivi. Amen. Na nilipoanza kukaa, Mungu akaanza kuniangalia. Sikuwa na any account. Mungu akaniambia enda Equity fungua, nikaenda. Amen. Siku moja nilimtolea hapa, sikuwa na nini na wallet yangu. Nilimtolea wallet kwa hii church. Tulikuwa hapa. Kamwambia Mungu niangalilie account zangu hazina kitu. Nina account KCB, nina account Equity, nina account Cooperative. Na nina account ya M-Pesa, M-Shwari, KCB na Praise the name of the Lord. I have many accounts. Because I know God anaweza kosa kupitia Equity, lakini apite KCB. Amen. Anaweza kosa kupita KCB, apite kwa M-Pesa. Na ndio maana unaona tuko mpaka na till number. Lipa na M-Pesa. Ni nini unalipa? Si maneno yote nimeongea, utalipa na M-Pesa. Hebu ongea mwenzako mwambie hakuna ya bure, utalipa na M-Pesa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nikaichukua nikamwambia Mungu niangalilie. Nilipigiwa simu na one of my friend. Akaniuliza, "Pastor, ninaweza nikampata account number yako?" Kamwambia ndio. Kaniuliza, unakuanga na account juu ya Standard sijui whatever. Family, nikamwambia hapana. Akaniuliza uko na gani? Nikamwambia niko na KCB, amen. Niko na Equity, niko na Cooperative. Akaniambia hebu nirushie ya Equity. Akanirushia. Nikamrushia. Nilipomrushia, na ni Mungu tu nimemwambia angalia my account. Ndorera account ici Mwathani. Let me tell you my friend, ukitaka kuishi maisha rahisi, ishi vizuri na Mungu. Weka dhambi kando, weka mambo yasiyompendeza Mungu kando. Wakati ambao nilimwekea, nilimpatia, nikaenda zangu. Baada ya siku 2 nikapita kwenye hizi zinaitwa nini, agent za Equity, kapita kwa mtu fulani, kamwambia ningetaka uniangalilie balance yangu. Mimi nilikuwa najua balance yangu. Unajua mtu anajua yake. Hebu uliza mwenzako, sio unajua yako balance? Bwana asifiwe. Kuna watu hawafai kuangaliliwa, tayari wanajua wao. Hata hana haja ya kuitisha statement. Kamwambia niangalie, lakini nilikuwa najua vile niliacha. Akanifinyia, akaniambia ndio hiyo. Kuangalia si kuamini. Nikamwambia si uniambie tu ni ngapi. Akaniambia maana akaunti yangu ilikuwa na shilingi 1,500. Akaniambia inaonekana uko na 101,500. Mwira ati nilikuwa najua tu. Nilikuwa ninajua tu. Praise the name of the Lord. Huyu ambaye niliambia Mungu niangalie account, Mungu akamnenea, alimwambia niwekee 100,000 kwa account yako. Amen. If ungetaka kuishi maisha rahisi, my friend, kaa vizuri na Mungu. Keep God first. Praise the name of the Lord. Taka sana kumpendeza Bwana mahali popote ulipo, na yeye atakuweka namba 1. Na sio lazima ufanye kazi sana. Mungu ni mwenye mapesa. Hebu ambie mwenzako, baba yangu ni mwenye mapesa bwana. Praise the name of the Lord. Hebu ukimwambia wewe unajua baba yangu mwenye mapesa. Hallelujah. Mwambie ni mwenye mangondo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wapendwa, kama tutajijua na tujielewe, tujue baba yetu na tumuweke namba 1, naye atatuweka namba 1. Hatutarudi kuwa namba 2. Na ninataka nitangaze hivi, haswa kwa watu wote ambao washawahi fanyia watu kazi. Ile nyumba ulifanya kazi, Mungu anaweza kukupatia kama hiyo iwe yako. Kama hiyo hiyo iwe yako. Praise the name of the Lord. Wale waliosha magari, Mungu anaweza kukupatia lako. Bwana asifiwe.
Hebu geukie mwenzako muulize, kwani wewe ni nani? Mwambie jijue Bwana, jielewe. Mwambie elewa baba yako. Praise the name of the Lord. Tukijijua na tuelewe baba yetu na tuweke namba 1, tutakuwa namba 1. Praise the name of the Lord. I thank God kwa sababu ya zile shuhuda ambazo zinakuwaga huku. Kuna watu ambao wakati hatukuwa tunajijua na hatukuwa tunajua Mungu vizuri, tulivaa hata tukienda kanisani, tulivaa kama tumevaliwa. Unajua kuvaa kama umevaliwa? Yaani hata kama ni nguo, wewe ni mama, ni kifiririnda. Hata kama hujaiva firirinda, ukitembea tu watu wanaona ndio firirinda, hiyo ni firirinda. Yaani ile nguo imekaa mwanaume, jitrouser kama ile ilikuwa inavaliwa na Pastor John, huyu bwana kwa hapa. Huyu Pastor John kuja simama hapa. Na ninaomba hivi Pastor John, na si kwa ubaya, kwa ajili ya kumtukuza Mungu on Sunday upatie Joji hiyo picha moja atuwekee pale on Sunday. Amen. Mbali ninajua ni kama ulikuwaga, sijui kama ni wewe ulikuwa unavaa suti ama suti ilikuwa inakuvaa, kwa maana unaona hii trouser ya John, na ninaamini utaona on Sunday, pande hii na pande hii ilikuwa inashona moja. Kwa hiyo kiatu kule chini. Amen. Ya, hebu geukie mwenzako mwambie tulivaa Bwana, mwambie tulivaa. Praise the name of the Lord. But leo angalia, angalia huyo mwanaume. Hata hey. Hebu cheki huyo mwanaume haki. Hey. So, Bwana asifiwe. Angalia nywele. Na saa hiyo tulikuwa tunachanua tu zinaenda huko. Unajua kuna nywele zingine za wanaume zinasalimia Mungu. Hi my God. Bwana asifiwe. Lakini leo imeshepiwa vizuri. Meno John, si unakumbuka? Kabla John, ai, acheni niwaambie, kabla John hajajua baba yake vizuri, hii meno unaona ikiwa white ilikuwa ya kala ingine. I know. Aliuma chocolate ikakota kata kutoka huko. Ndio, unaona hapa. Mpaka Pastor Ben. Woi, woi, woi. Mwanzo. Praise the name of the Lord. Hii meno ilikuwaga na kala ingine, lakini wakati John alijua baba yake na kwa sababu mnasikia nikimsemea hivyo, hata hii yangu ilikuwa na chocolate. Sikuwa najua baba vizuri. I thank God. San Charles yuko pale. Hata yeye alikuwa na chocolate. Steve ako hapa. Na kwanza alikuwa mwalimu wa teens. Teens wanamwambia teacher, si usugu wake meno vizuri. Bwana asifiwe. Mimi watoto walikuwa wananiuliza dada, ukienda kuosha meno, kwa nini uoshaji hapa? Sana shindwa nitawaelezaje hii ni chocolate niliuma ikakataa kutoka. Bwana asifiwe. Lakini wakati tulijua baba yetu, siku moja tulitembea mahali, nikaelezewa na one of my friend, kuna mahali unaweza tolewa chocolate. Nikamwambia ah, maana tulikuwa tunacheka hivi. Unaenda kucheka, unakumbuka chocolate. Bwana asifiwe. Tulienda tukakaa chini, ni miaka kama 10 imeisha. Tukakaa chini hapo kwa hiyo meza ya daktari. Daktari akatoka akatupata wanaume kama sita, wote tumeuma chocolate. Akatuuliza ni nini? Tukacheka, akasema haya. Bwana asifiwe. Ilibidi mpaka atukatie bei. Amen. Tukaanza kuingia moja moja, kila mmoja akiingia.
Anatoka akismile. Kila mmoja, ukijua baba yako utasmile. Hallelujah. Ukijua baba yako mambo yatachange. Praise the name of the Lord. Amen. Itawezekana ama tungoje sana? Saa hii tuone choo. Yeah. Siku tai unajua unaweza kuinini kuzuu. Oi. Unasema Beni yako hapa. Eh? Rora gũkĩmwĩraga Jehova nĩegũka, andũ nĩũrongoreirie ndwerĩgĩrĩrwo, mathekaga mũkoranĩra ũgakua rũciũ. Rwĩmbo nĩkĩndekae kĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũũra rũciũ. John, enda ukae, enda ukae, enda ukae. Nani, wacha ikae hivyo. Watu tukimaliza church, mtu akuje tu aangalie aseme gani, na kweli unatoa watu pale. Praise the name of the Lord. Wapendwa, tukijua baba yetu ni mradi tu ndio mnashika. Tukielewa baba yetu vizuri na tukae kama apendavyo, wapendwa, maisha yatakuwa mazuri. Ukimwenzako muulize, wewe umetolewa wapi na Mungu by the way? Hebu muulize wewe ulikuwa unavaa nini? Praise the name of the Lord. Alafu on Sunday pia utuwekee my volume 1, wimbo yangu ya kwanza. Amen. Kwanza ile inaitwa Magongoni. Watu waone mpaka siku wanajua kuanza kufanya shooting. Nimefanya shooting na truck. Truck Televuti. Maana ndio uwezo ule nilikuwa nao wa kununua suti. Kabla truck ya 200 nimeimba nayo. Praise the name of the Lord. Mtaona mtu hapa. Koti yangu nikiimba ilikuwa inafika hapa, koti kama hii ilikuwa inafika hapa. Na kuna hivyo nimeimba kwanza ya kwanza inasema ya kwamba wewa magegania ona warora rwimbo na ndora ukona nima. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Neno ni hili, tujijue na tujue baba yetu, maisha yabadilike. Tujijue na tujue baba yetu, maisha yabadilike. Naona mambo yakibadilika, naona mambo yakibadilika, naona mambo yakibadilika. Amen. Unajua, naweza pea George kazi ya sana aifanye leo na sio vizuri. Si tumesema sana? Na sasa hivi naona mnaangalia George, maana naona kama anakimbia mbele ya Roho. Sunday mtaona hayo mambo tumesema. Mjue unahitaji tu my son John, mtu ajue baba. Hebu geukie mwenzako mwambie, mwambie haya maisha unakaa, mwambie akiangalia atachange. Praise the name of the Lord. Yatachange. Jua baba, kaa vizuri na yeye, mweke namba 1, akuweke namba 1. Na mambo yatakuwa sawa. Haleluya. Na aliposema hivyo, akaita Pastor Ben aendelee, maana yeye